Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa ala atharihi ila yaumil bahthi wan nushur. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka sala na salamu zimwendee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakamilisha risala yetu ya Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen, Allah amhurumie, inayoitwa Hukmu al-ihtifali bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, hukumu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala rahimahullahu ta'ala, fa in qala qailun ana uqimu hadha al-ihtifala litadhkiri an-nasi biminnati llahi ta'ala, fanaqul al-mawlidu nafsuhu laysa fihi al-minnatu kama fi ba'thi ar-rasuli alayhi salatu wassalam binuzuli al-wahyi alayhi. Anasema fa in qala qailun, ikiwa atasema msemaji wa aina yoyote, ikiwa atasema msemaji wa aina yoyote, yani akapatikana mtu mwenye kusema anataka sasa kutetea jambo la maulidi, akasema ana uqimu hadha ihtifala, hakika mimi ninasimamisha huku kusherehekea, au hakika mimi ninafanya hii sherehe ya kusherehekea mazazi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ana uqimu hadha ihtifala, mimi ninasimamisha hizi sherehe za mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, litadhkiri nnas, kwa lengo la kuwakumbusha watu, tadhkiri nnas, kwa lengo la kuwakumbusha watu, biminnati llahi taala, neema za Allah. Malengo yeye anawakumbusha watu neema za Allah, hiyo ndiyo hoja yake. Fanaqul, tunasema kwa kumjibu, almaulidu nafsuhu laysa fihi alminnatu, mazazi peke yake hakuna ndani yake neema. Ni kitendo cha mtume kuzaliwa, hakuna neema katika jambo hilo la yeye kuzaliwa. Almaulidu nafsuhu, kuzaliwa kwenyewe kama kuzaliwa, laisa fihi alminnatu, hakuna ndani yake neema. Kama fi ba'thi rasuli sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo katika kutumwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuzaliwa sio neema, neema ni kile kitendo cha kutumwa, kitendo cha kutumwa ndiyo neema. Kufanaqul, tunasema almaulidu nafsuhu, kuzaliwa kama kuzaliwa, ni kukijitegemea, kuzaliwa tu, laisa fihi alminnatu, ndani yake hakuna neema yoyote. Kama fi ba'thi rasuli sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa, yani ukilinganisha na kutumwa mtume, kama fi ba'thi rasuli alayhi salatu wassalam, kama ilivyo katika kutumwa mtume sallallahu alaihi wasallam, binuzuli alwahyi alayhi, kwa kuteremshiwa wahi kwa yeye, kwa kuteremshiwa wahi mtume alayhi salatu wasalam. Hii ndiyo neema kwa waja wake. Kwa kama ni kusherehekea, basi takikana washerehekee katika kuteremshiwa wahi na sio katika jambo la kuzaliwa. Wa hadha walihadha qala Allahu ta'ala, na kwa jambo hili ndio Allah amesema, anaki kionyesha dalili kwamba neema ya wanadamu ni neema ya kutumiwa mtume na wala si neema ya kuzaliwa mtume. Allah amesema laqad manna Allahu 'ala almu'minina, hakika Allah amewaneemesha waumini. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina, hakika Allah amewaneemesha waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, Pindi alipotuma kwa wao mtume anayetokana na nafsi zao. Hii ndiyo neema. Kwa kuzaliwa peke yake haitoshi, inabidi kuzaliwa, lakini kuzaliwa kwenyewe kuambatane na kutumwa. Kwa kutumwa au kupewa utume ndiyo neema kwa waja. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina, hakika Allah amewaneemesha waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pindi alipowatumia hawa waumini rasulan min anfusihim, mtume anayetokana na nafsi zao, anayetokana na nafsi zao, kama alivyosema Allah, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, kwamba wanamfahamu kama wanavyowafahamu watoto wao. Kwa ni mtoto amezaliwa pale pale, amekuwa wanamuona mpaka anapewa wahi, mtu mzima amekuwa anamuona. Kwa rasulan min anfusihim, anatokana na nafsi zao, mwanadamu mwenzao, si malaika, sio jini. Rasulan min anfusihim, anaongea kwa lugha yao, si kwamba wao wanaongea Kiarabu yeye anaongea Kiswahili au Kizungu au kinini. Hapana, ni mtume anayetokana na wao, jinsia yao, mwanadamu mwenzao, lugha yao Kiarabu kama kilivyokuwa Kiarabu chao. Yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea wao aya zake mtume za Qur'ani, wayuzakihim, na akiwatakasa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na akiwafundisha Qur'ani na Sunna. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na akiwafundisha wao alkitaba, Qur'ani, wal hikmata na Sunna. Wa in kanu min qablu, na hakika walikuwa kabla ya mtume, la fi dhalalin mubin, walikuwa katika upotevu uliokuwa wazi. Wa in kanu, kwa maana wa innahu kanu, na hakika wao hao watu ambao walitumiliziwa mtume, min qablu, kabla ya huyo mtume kutumwa, la fi dhalalin mubin, walikuwa katika upotevu wa wazi. Kwa hii ndiyo neema, hii ndiyo nini? Hiyo ndiyo neema. Je, mtume alipozaliwa walitoka katika upotevu? Hapana, hawakutoka katika upotevu, walikuwa katika upotevu hivyo hivyo. Sasa hii bado si nini? Hii bado sio neema. Neema ilipatikana wakati gani? Ilipatikana pale alipotumwa. Sasa akaanza kuwakataza, hii ni shirki, acheni. Huku ni kuabudia masanamu, ni madhambi, acheni. Hii ni bid'a, acheni. Hii sasa ndio ilikuwa neema. Hii ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni neema. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, kwa pindi alipotuma kwa wao rasulan min anfusihim, mtume anayetokana na nafsi zao, mwanadamu mwenzao, anaongea kwa lugha yao, wanamtambua, si kwamba ni mgeni ametoka sehemu nyingine, hapana. Yatlu alaihim ayati, akiwasomea wao aya za Allah tabaraka wa taala, bimaana akiwahadithia, akiwasomea aya za Allah tabaraka wa taala, kuanzia yale yaliyopo katika Zaburi, katika Taurati, katika Injil. Wa uzakihim, na pia akiwatakasa, akiwatakasa na shirki, akiwatakasa na ibadatul awthani, akiwatakasa na bid'a. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, na akiwafundisha Qur'ani na Sunna. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, na hakika wao kabla ya kutumwa mtume walikuwa katika upotevu wa wazi. Walam yaqul, na wala Allah hakusema idh wulida fihim rasul, pindi alipozaliwa kwa wao mtume, Allah hakusema hivyo. Walam yaqul, na wala Allah hakusema kwamba labda siyaki ikaja idh wulida fihim rasul, pindi alipozaliwa kwa wao mtume, Allah hakusema hivyo. Kwa kana kwamba inakuwa kwa maana hii, bimaana lau kama mtume amezaliwa, amepewa utume na miaka mingapi? 40, sio? Ana miaka 40. Haya, kwa mfano angekufa akiwa na miaka 20, ana miaka 30, hawa wangekuwa na neema gani? Yaani kule kuzaliwa mtume wamenufaika wao na nini? Ha? Hakuna walichonufaika nacho, hakuna walichonufaika nacho. Labda ni familia ya mzee Abdullah ndio itafurahia kwamba walipata kijana hivi na hivi, ndio. Lakini umma wake huu, ummati Muhammad, unakuwa umenufaika na nini? Hali ya kuwa amekufa mtume wao na miaka 20, ana miaka 30, ana miaka 35, hajapewa utume. Kwa neema ni ipi? Kwa hii si neema. Kwa neema ni pale alipotumwa, pale alipotumwa.
Sasa baadaye alipokufa na miaka 63, amekufa ameondoka, tayari umma wake ile neema yake inaonekana. Amewalingania katika tauhidi, amewatoa katika shirki, akawaleta katika sunna, akaleta katika mafundisho ya Allah. Hii ndiyo neema yenyewe. Lakini kuzaliwa peke yake sio neema. Umefahamiana? Lakini masufi sasa, yani hizi aya kama hizi si hawazioni. Nataka kusimamishia kabisa, jamaa anakufuru huyu. Anasema mtume kuzaliwa sio neema, anakufuru huyu. Lakini hajui sio neema. Neema ni nini? Neema ni kutumwa. Ndio namwambia haya, angekufa kabla ya kupewa utumwa ungenufaika na nini wewe? Kwa wala yaqul, na wala Allah hakusema idh wulida fihim rasul, pindi alipozaliwa kwa wao mtume, kwamba ndiyo neema. Allah hakusema hivyo. Fahalla ja'ala haula ihtifalan fi waqti nuzuli alwahyi alayhi, fahalla ja'ala haulai, yani bora wangejalia hawa ihtifalan, huko kusherehekea, fi waqti nuzuli alwahyi alayhi, wangejalia ni wakati wa kuteremshiwa wahi kwake yeye, ndio wangefanya yeye, ni bora ingekuwa hivyo. Fahalla ja'ala haula, ni bora wangejalia hawa wanaojifanya na kusherehekea maulidi ya mazazi ya mtume. Tumeona kuzaliwa kwake mtume sio neema. Neema ni kule kutumwa kwetu sisi, ndiyo neema, na tunanufaika na neema yeye kutumwa. Ametufikishia dawa, amekamilisha risala. Sasa fahalla jaala haulai, bora wangejalia hawa wanaotaka kusherehekea jambo la maulidi, wangejalia ihtifalan, huko kusherehekea, fi waqti nuzuli alwahyi alayhi, wangejalia katika ule wakati wa kuteremshiwa wahi mtume, ndio wangejalia jambo hilo. Li'annahu alladhi bihi alminnatu tamma, lianna, kwa hakika au kwa sababu, huwa alladhi bihi alminnatu tamma, lenyewe hilo jambo la kutumwa mtume ndiyo neema iliyotimia. Lianna huwa alladhi bihi alminnatu tamma, kwa sababu hilo jambo hilo la kutumwa mtume ndiyo neema iliyotimia. Hiyo ndiyo neema iliyotimia, ndiyo neema iliyotimia. Kwa fahalla ja'ala haulai, bora wangejalia hawa ihtifalan, huko kusherehekea, fi waqti nuzuli alwahyi alayhi, wangejalia katika ule wakati wa kuteremshiwa wahi, ndo wangejalia jambo hilo. Li'annahu alladhi bihi alminnatu tamma, kwa sababu hilo jambo la kuteremka wahi ndiyo jambo la neema iliyotimia. Idh, kwa sababu inna rasula alayhi salatu wassalam, kwa pale ambapo hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, qabla an yuha ilayhi, kabla hajateremshiwa wahi, kwa sababu mtume kabla hajateremshiwa wahi, laisa nabiyan wala rasula, si nabii wala si mtume, kwa sababu mtume kabla an yuha ilayhi, kwa sababu mtume kabla ya kuteremshiwa utume, laisa nabiyan, kabla ya kuteremshiwa wahi, laisa nabiyan wala rasula, hakuwa nabii wala hakuwa mtume, hakuwa nabii wala hakuwa mtume, alikuwa ni mtu wa kawaida, pamoja na kwamba kuna mambo ambayo Allah alimtakasa, kutoabudia masanamu, kutoabudia nini, ndio Allah alikuwa amefanyaje? Allah alikuwa amemtakasa. Sasa mtu asije kusema oh, ndio neema yenyewe hiyo kutakaswa na kuabudia masanamu. Sema hapana. Kuna watu pia hawajafanyaje? Hawajaabudia masanamu. Akina Abu Bakari hao pia hawajaabudia masanamu. Kwa kabla an yuha ilayhi, kabla ya kuteremshiwa wahi, laisa nabiyan wala rasula, mtume hakuwa nabii wala hakuwa mtume, alikuwa ni raia, alikuwa ni raia wa kawaida. Pamoja na kwamba Allah alimpa isma, alimkinga na mambo machafu ya kijinga kijinga. Hakunywa pombe, hakuwahi hata kuabudia masanamu, hakuwahi kufanya nini, mambo ya ovyo ovyo hajayafanya. Wala taliyan li ayati llah, na wala hakuwahi kusoma aya ya Allah. Wala taliyan li ayati llahi, Wala hakuwa ni mwenye kusoma aya za Allah, hakuwa ni mwenye kusoma. Kwa nini? Haijui Qur'ani. Haijui Qur'ani, hajateremshiwa bado. Wala mualliman lilkitabi walhikma, wala hakuwa ni mwenye kufundisha Qur'ani na Sunna, hakuwa hivyo. Wala mualliman lilkitabi walhikma, wala hakuwa ni mwenye kufundisha Qur'ani na Sunna, hakuwa ni mwenye kufundisha Qur'ani na Sunna. Ndio tungasema haya, kama angefariki wakati ule, neema iko wapi? Yaani neema ya yeye kuzaliwa unaweza kutuambia iko wapi? Neema haionekani. Kwa neema ni kutumwa. Ndio sisi tumepata hidaya kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, mpaka watu tumetufikia Uislamu leo hii ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya yeye kutumwa na Allah tabaraka wa taala, na wala si kwa sababu ya yeye kuzaliwa tu peke yake. Sawa. Falminnatu biba'thihi rasula. Falminnatu, neema, biba'thihi ni kwa kutumwa kwake, rasulan, akiwa ni mtume, hiyo ndo neema. Falminnatu, neema, biba'thihi rasula, ni kwa kutumwa kwake yeye akiwa ni mtume, hiyo ndo neema, ndo neema yenyewe. Wa maa hadha, na pamoja na hivi kwamba hiyo ndo neema, fala yushra'u ihtifalu bimaw'idi ba'thatihi. Wa maa hadha, na pamoja na hivi kwamba hii ndiyo neema, wa maa hadha, na pamoja na hivi kuwa hii ndiyo neema, fala yushra'u ihtifalu bimaw'idi ba'thatihi au bi'thatihi. Fala yushra'u, haiwekwi sheria alihtifalu, kusherehekea, bimaw'idi ba'thatihi, ule wakati wa kutumwa kwake, hakuna jambo kama hilo. Kwa maadha wa maa hadha, na pamoja na hili kwamba kutumwa mtume ndiyo neema, hakujawekwa sheria kusherehekea ule wakati wa nini, ule wakati wa kutumwa kwake, wakati wa kutumwa kwake, jambo halipo hivyo. Kisha akasema Allah amhurumie, wa inni ansahu liikhwani almuslimin an yatawajjahu ila alhirsi ala alqiyam bisunani athabitati an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa yatruku ma lam yathbut anhu. Kwa jambo la pili anasema wa inni ansahu liikhwani almuslimin, na hakika mimi ninawanasihi ndugu zangu Waislamu. Wa inni ansahu liikhwani almuslimin, na hakika mimi ninawanasihi ndugu zangu Waislamu. Kwa sio kama wanavyosema watu wa bid'a kwamba oh, mawahabi wenyewe wanakufurisha wanaosherehekea maulidi. Uongo, uongo, uongo. Sheikh anasemaje? Wa inni ansahu liikhwani almuslimin, hakika mimi ninawanasihi ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu. Hajasema ninawanasihi wale waliotoka kwenye Uislamu kwa kusherehekea maulidi, hajasema hivyo. Amesema na mimi ninawanasihi ndugu zangu Waislamu. Bali ahlus sunnati wal jamaa ndio arfaqun nas, ndio watu wenye huruma zaidi, watu wenye upole zaidi kuliko watu wote, kwa sababu wao wanawalingania watu warudi katika manhaji na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafanye kama vile alivyokuwa anafanya Mtume, waelekee kama alivyokuwa akielekea Mtume alaihi salatu wassalam, kwa ufahamu wa sahaba walivyofahamu namna ile. Tumefahamiana? Bali ukisoma katika vitabu, ukisoma katika nani? Ukisoma katika vitabu, labda mtu azushe kwa chuki binafsi, kwa chuki binafsi. Allah anasema wa in qultum fa'dilu, si ndio? Na ikiwa mtasema basi fanyeni uadilifu, ikiwa mtasema fanyeni uadilifu. Ahlus Sunnah wal Jamaa wanasema kwa uadilifu. Kwa nini wanasema kwa uadilifu? Kwa sababu ni vitu ambavyo wahusika wanavisema, wahusika wanavisema. Umefahamiana? Wewe ukisema Shia anatukana masahaba, ni ukweli, ndo maneno yao hayo wanayasema wao, wanatukana masahaba. Shia wanaruhusu wanawake kuingiliwa kinyume na maumbile, ndio wanaruhusu hivyo. Watatafuta hadithi za uozo, za uongo, za uongo, za uongo. Hii hapa siyaki hapa Ibn Abbas karuhusu, Hakuna, hakuna, uongo. Lakini wao sasa utakuta wakiwasemea watu wa sunna wanawasemea kwa uongo kabisa, kwa uongo kabisa. Bali utakuta hawajui watu wa sunna ni watu gani. Watu wa sunna ni watu hawajui. Yeye ataingiza takfiri humo. Kuna yule sufi mmoja Shia, sufi Shia humo humo, anaitwa Safi Shafi Basalim, si Shafi Basalim. Wallahi muongo kabisa, muongo. Si anasoma wapi au si anamsikiliza nani? Yaani hawa watu wa sunna ambao wanawasikia wao wanasema maneno hayo wapi? Watu wa sunna wanakufurisha watu, watu wa sunna na yule Muhammad bin Abdul Wahhab yule akafanya hivi na hivi. Wapi shehe, wapi? Huyo Muhammad bin Abdul Wahhab umeshawahi hata kusoma kitabu chake ukaona anasemaje? Kwa utakuta ni uongo, kazushiwa maneno ya uongo imradi kuchafua na kuonekana watu ni wabaya. Hao mawahabi, hao mawahabi, hao mawahabi, hao mawahabi, hawampendi mtume, hawampendi mtume. Uongo. Kwa hii ndiyo kazi ya watu wa bid'a. Watu wa bid'a wanawachukia watu wa sunna kwa zile shakhsia zao, shakhsia zao, yani ule utu wao ule, basi ndio wanaowachukia wao. Lakini watu wa sunna wanawachukia watu wa bid'a kwa zile bid'a zao, sio shakhsia ya mtu, sio shakhsia ya mtu, ni zile bid'a zao. Lakini wao wanawachukia watu wa sunna kwa zile shakhsia zao na nafsi zao, ndio maana kwa wanawazushia uongo. Wale wanaua wale ilipua sehemu fulani wakakamatwa, huyo sio mtu wa sunna, wewe na akili, huyo takfiri, huyo si mtu wa sunna, huyo. Huyo ni nani? Huyo ni takfiri. Hakuna mtu wa sunna anayeruhusu mambo kama hayo. Lakini utakuta mawahabi, nakumbuka mwaka 2010 walikamatwa Arusha sehemu fulani wale mawahabi wale. Wewe nakwambia wale mawahabi nani? Au haujui hata huyu mhabi taarifa yake ni nini? Huyo mhabi habi hivyo hivyo, taarifa yake hujui ni nani? Kwa hawa ndio watu wa bid'a, wanachuki na watu wa sunna. Watu wa bid'a wanachuki na watu wa sunna, hata akuchekee. Sije ukakubali kicheko cha mtu wa bid'a, ni munafiki. Kama amemfanyia unafiki dini ya Allah, amemfanyia unafiki Allah, amemfanyia unafiki mtume, amemfanyia unafiki masahaba, wewe nani asikufanyie unafiki? Amemfanyia unafiki Allah kuingiza asiyoruhusiwa ndani ya dini, mtume kuegemeza mambo asiyoruhusu kwamba mtume kayasema hivi na hivi. Wewe asikufanyie unafiki kwa nini? Kwa nini asikufanyie unafiki? Sawa? Ni mashahidi sisi, ni mashahidi. Kuna chaneli moja inatakiwa itahadharishwe, Babdeo. Kuna sufi moja hivi Babdeo, ukimwangalia mtu mwenyewe hana haia, yani hana haia ya ile nini ya ule mtu kwamba kujua katika mazingira ya Uislamu sawa. Ni mtu ambaye anaonyesha chaneli ambayo inajinasibisha na Uislamu, lakini mtu amenyoa panki. Yaani mtu anaendesha chaneli ya Uislamu iliyofungamana na Uislamu afu amenyoa panki, alafu kutwa nzima mawahabi mawahabi, katoe panki kwanza ile ndio uje watafute wa mawahabi. Babdeo huyo akakata kipande cha Sudais, Allah muhifadhi. Sheikh Sudais akakata kipande, anatoa hutuba akizungumzia jambo la Maulid, kakata kipande kifupi tu cha sekunde kadhaa, alafu akakiweka. Sheikh wa Kiwahabi huyo karuhusu maulidi, hali ya kuwa kipande kinaendelea, hali ya kuwa kipande kinaendelea. Yani maana yake ni maneno hayajakamilika, ni katikati ya ibara, katikati ya ibara kwa amekata kile kipande akakiweka. Sheikh la Kiwahabi hili limeruhusu maulidi. Baadaye Allah akamuumbua, bwana wewe, hiyo dunia unayoishi wewe na sisi tunaishi hiyo hiyo, hiyo hutuba sisi ndo wa kwanza kuisikiliza, sababu ni shekhe wetu huyu wa kisunna wa kisalafi, sio wewe. Watu wakamrudishia kipande, ukamilifu wake ndio hicho. Acha khiana katika dini, acha khiana katika dini. Kwa hawa ndio watu wa bid'a, hawa ndio watu wa bid'a, watu wa khiana, khiana kabisa. Kachukua kipande kingine, shekhe anazungumzia kuhusiana na masalafi, kwamba usalafi Hauhusiani au usalafi hauishii kwa mtu kuwa anawaradi watu wa bid'a, hauishii kwa mtu kuwasema watu wasiokuwa wa sunna, bali usalafi ni kudumu na sala tano, usalafi kudumu na sala za sunna, usalafi kudumu na kuswali hizi kablia na baadia, kudumu na qiyamul laili, usalafi kudumu hivi na hivi. Kachukua kipande akakiweka tena. Nimeona mawahabi sasa, shehe wenu anasema hivi. Sasa alivyokuwa amesahau, ukisema shehe wenu anasema hivi, maana yake huo wahabi umeshaukubali upo au umeshaukubali haupo? Kwa umeshaukubali uwahabi upo, lakini shehe, yani maana yake mawahabi shehe wenu anawakumbusha na hili, ndio maana yake sahihi, na sio kwamba eti mawahabi sio kazi kusema sema watu wa bid'a. Kwa wanafanya kitu hajui kinyume chake kipo, kwamba anavyosema si hivi si hivi si hivi, maana yake ameshathibitisha usalafi upo, lakini hauishii kwenye kuwaradi watu wa bid'a peke yake. Usalafi pia ni hivi, usalafi pia unataka hivi, unataka hivi, unataka hivi. Lakini kwa sababu mtu wa bid'a anakuwa na maarifa, yani ile IQ, ile akili ya kuzaliwa ile inakuwa ni ndogo. Mtu akizaliwa akili ile ya kuzaliwa anakuwa nayo timamu, lakini akiingia tu kwenye bid'a kama anavyosema Imam Shafi, asubuhi tu jioni mwenda azimu, asubuhi tu jioni mwenda azimu. Utakuta mzee na midevu kabisa, au amenyoa ndevu, kidevu kimekuwa kama fenesi, kime maupere maupere maupere, Amekusanya watoto zake wa kike pale wadogo wadogo, anawakuolesha. Hey, hey, hey. Wewe unataka binti yako aolewe na nani? Unamtafutia kikohozi mapema mapema. Shindo kuona sauti nzuri kwa mumewe huko, unamtengenezea sauti ya kukoroma koroma, Lakini nenda kwa watu wa sunna, ukikuta mtoto wake anahifadhishwa sura thalatha, anahifadhishwa amjue man rabbuka, rabbi Allah. Ndio watu wa sunna wako hivi. Lakini watu wa bid'a wao wanaona haya, yani hiki ndio kipaumbele, hiki ndio kipaumbele. Kwa inni ansahu li ikhwani almuslimin, na hakika mimi ninawanasihi ndugu zangu Waislamu, an yatawajjahu, waelekee, ila alhirsi, katika kupupia, ala alqiyami bisunnati thabita, kuzisimamisha sunna zilizothibiti, kuzisimamisha sunna zilizothibiti, an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa inni ansahu li ikhwani almuslimin, na hakika mimi ninawanasihi ndugu zangu Waislamu, an yatawajjahu, waelekee, ila alhirsi, katika kupupia, ala alqiyam bisunnati sahih, bisunani thabita, katika kusimamisha sunna zilizothibiti, an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ndio jambo linalo wanasihi, ndio jambo linalo wanasihi. Wayatruku, na waache, ma lam yathbut anhu, yale ambayo hayajathibiti kwake yeye. Ndio ninawasihi jambo hili. Wayatruku ma lam yathbut anhu, na ninaacha na waache yale ambayo hayajathibiti kutoka kwake yeye mtume. Fa inna rasula sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama, lam yatruk shay'an, hajaacha kitu chochote. Lam yatruk shay'an, hajaacha kitu chochote. Tahtaju al-ummatu ilayhi, umma unakihitajia. Yani mtume hajaacha kitu chochote ambacho umma wa Kiislamu, umma huu unakihitajia. Fi maashiha, katika maisha ya duniani, yani maisha ya duniani. Mfahamiana? Kulam yatruk shay'an, mtume hajaacha chochote. Tahtaju al-ummatu ilayhi, kitu ambacho umma unakihitajia. Fi maashiha, katika maisha ya duniani. We angalia, Ndio maana tunasema ukitaka kujijua kwamba wewe una thabati na umethibiti katika manhaji yako ya salafi, undhur manhajaka fil ibada, sio? Huu ni upande wa ibada, ambayo ibada na mambo mangapi? Mawili. Ibada inatengeneza dunia yako na inatengeneza akhera yako, si ndio? Undhur manhajaka fi muamalatika maa alhukam, miamala yako na nani? Na viongozi. Tizama haya ni maisha yako ya dunia. Utaenda uswekwe, Uingizwe ndani jela kule, uanze kulalamika, Waislamu tunaonewa, Waislamu tunafanyaje? Unaonewa sababu umeshinda na wewe kujionea huruma. Hujajionea huruma wewe, hujajionea huruma. Wale ambao wanashikwa wanakamatwa, wanaanza kusema serikali, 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 serikali. Hiyo serikali ina haki zake, ina haki zake. Je, umezitekeleza haki zake alafu ikakuonea? Hiyo ndio point. Au wewe ndio umeionea alafu baadaye ukachukuliwa hatua ukalaumu? Kwa hii ni manhaji salaf kote huku naangalia neno wa Mtume katika baya, katika biashara. Biashara, uza, nunua, usifanye riba. Uza, nunua, usifanye ghishi. Uza, nunua, usifanye hiki na hiki. Haya ni maisha. Kwa tahtaju al-ummatu ilayhi fi maashiha, katika maisha ya dunia haya, chote ambacho umma unakihitajia. Umma unahitaji kula, unahitaji kuvaa, unahitaji nini, unahitaji familia kuzaa, wote hayo Mtume akasema mimi ninaoa wanawake, nina swali, ninafunga, ninafanya hivi na hivi, kwa sababu ni mambo ambayo anahitajia nani? Anahitajia mtu. Anahitajia mtu katika nini? Katika haya maisha ya dunia. Kwa Mtume hajaacha kitu chochote ambacho mtu anakihitajia katika haya maisha ya dunia. Kula, Mtume amesema kuleni, kunyweni. Allah amesema kuleni, kunyweni, wala tusrifu, msifanye israfu. Pia na Mtume akakataza israfu katika mali, katika vyakula. Kwa nini? Ni mambo ambayo anahitajia mwanadamu. Wa maadiha, na yale anayoyahitajia katika maisha ya akhera, kufaulu, yote hayo. Illa bayyanahu, isipokuwa Mtume amebainisha. Kwa matoa sadaka wewe, lazimiana na kutafuta elimu hapa duniani. Akhera wewe Allah atakupitisha, atakuingiza katika pepo yake, ndio matunda yake haya. Kwa tafuta elimu hapa duniani, matunda yake akhera ni haya na haya. Toa sadaka, matunda yake akhera ni haya na haya. Kwa Mtume hajaacha kitu chochote ambacho umma unakihitajia, ima iwe ni katika haya maisha ya dunia au maisha ya akhera, illa bayyanahu, isipokuwa Mtume amefanyaje? Amebainisha. Kama qala Abu Dharri radhiyallahu anhu, kama alivyosema sahaba Abu Dharri radhi za Allah ziwe juu yake. Kama alivyosema sahaba Abu Dharri radhi za Allah ziwe juu yake, anasema laqad tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika alifishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alifishwa akafariki, kaondoka katika haya maisha ya dunia. Walaqad tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika alifishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama ta'irun, na hakuna ndege yoyote, yuqallibu janahaihi fi samaa, anayegeuza mbawa zake angani, ni kuruka. Hakuna ndege yoyote ambaye anaruka sawa sawa, awe ni mwewe, awe ni ndege wa kawaida, awe ni ndege hizi si za kuliwa, au ni manini hayo, vyote hivi. Wama ta'irun, hakuna ndege yoyote, yuqallibu janahaihi, anayegeuza mbawa zake, fi samaa, katika anga, atembea angani, ameenda huku ameenda huku, illa, isipokuwa dhakara lana minhu ilma, ametutajia sisi kwa huyo ndege elimu. Ametutajia, tunafahamu kwamba huyu ndege anaruka kwa sababu hii na hii, anaruka kwa sababu hii na hii. Na hadithi hii ni hadithi dhaifu, hadithi hii ni hadithi dhaifu. Na katika siyaka nyingine, katika mapokezi mengine imekuja wama ta'irun yatiru bijanahaihi, haijaja wa yuqallibu, kwa imekuja wama ta'irun yatiru bijanahaihi. Kuna hakuna ndege yoyote anayepaa kwa mbawa zake afi fi samaa ikawa haipo, kwa ikawa wama ta'irun yatiru bijanahaihi illa indana, ikaja hivyo illa indana minhu ilma, isipokuwa sisi kwa huyo ndege tuna nini? Tuna elimu. Kwa hakuna ndege yoyote anayegeuza mbawa, akapiga mbawa ya kwanza, mbawa ya pili, anapaa, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku, isipokuwa Mtume ametutajia sababu ya huyo ndege kupaa, kwamba anapaa kwa sababu ya jambo fulani, anapaa kwa sababu ya jambo fulani. Labda anapaa huyu atakuwa ameogopeshwa, huyu anapaa saizi anatafuta chakula, huyu anapaa saizi anakusudia labda kwenda kunywa maji. Kwa isipokuwa Mtume amefanyaje? Ametutajia elimu ya jambo hilo. Na hadithi ni hadithi dhaifu.
Sawa, Allahu a'lam kama hii lafdhi ni sahihi, lakini lafdhi ambayo nimeitaja mimi inayosema wama ta'irun yatiru bijanahaihi illa indana minhu ilma, hadithi hiyo ni dhaifu, ama katika mapokezi haya Allahu a'lam. Walau kana ihtifalu bimaulidihi, walau kana ihtifalu bimaulidihi au bimab'athihi min shari'atihi labayyanahu liummatihi. Kwa walau kana ihtifalu, lau ingekuwa kusherehekea mazazi ya mtume, walau kana ihtifalu bimaulidihi, lau kama ingekuwa kusherehekea mazazi yake mtume, au bimab'athihi, au kuzaliwa kwake, min shari'atihi, ni katika sheria zake alizotumwa azilete, ni katika sheria alizotumwa azilete, la bayyanahu li ummatihi, basi mtume angebainisha ili jambo kwa umma wake. La bayyanahu li ummatihi, angelibainisha hili kwa umma wake. Ibainisha kwa nini? Kwa umma wake. Wala amila bihi, na wangelifanyia kazi khulafauhu, makhalifa wake wanne wangelifanyia kazi. Wala alima bihi khulafauhu, na wangelifanyia kazi makhalifa wake wanne hao, wa ashabuhu, na masahaba zake, wattabi'una lahum biihsan, na wale waliowafuata masahaba kwa wema. Kisha akasema wafaqa Allahu aljamia, Allah awafikishe wote, lima fihi alkhair, katika yale mambo ambayo ndani yake kuna kheri, wasalahu, na kuna kutengemaa. Allah awafikishe wote katika yale mambo ambayo fihi alkhair wassalah, ndani yake kuna kheri na kuna kutengemaa, kusalimika. Waja'alna, na tujalie sisi, min alhudati almuhtadin, tuwe katika alhudat, wenye kuongoza, almuhtadin, walioongozwa. Wafaqa Allahu aljamia, Allah awafikishe wote, lima fihi alkhairu wassalah, katika yale mambo ambayo ndani yake kuna kheri na kuna kutengemaa. Waja'alna min alhudati almuhtadin, na atujalie sisi min alhudat, tuwe katika watu waongofu, almuhtadin, walioongozwa. Atujalie sisi tuwe katika waongofu walioongozwa. Swali jingine, idha qala qail, pindi ataposema msemaji, inna ihtifala bimaulidi rasuli sallallahu alayhi wasallama, hakika kusherehekea mazazi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ataposema sasa inna ihtifala bimaulidi rasuli sallallahu alayhi wasallama, hakika kusherehekea mazazi ya mtume sallallahu alayhi wasallama, min wasaili da'wa, ni katika njia za da'wa. Fama aljawab, jibu ni lipi? Yani mtu sasa akasema bwana maulidi bwana ni katika wasailu da'wa. Kwa nini? Akamwambia wewe hujaona Waislamu wangapi wanasilimu kwenye maulidi bwana? Kwa nini? Wanafurahia ule umoja wetu, kwamba Waislamu ni kitu kimoja, Waislamu mkijumba hivi kama ndege zimeangukia kwenye mipunga, mkijumba tena kama ndege zimeangukia kwenye mipunga. Sasa akana anasema maneno kama haya, mkienda hivi mkienda hivi mnapendeza, mnaonesha umoja wenu. Sasa jibu ni lipi? Atayesema maneno kama haya kwamba maulidi bwana watu wanasilimu bwana, yuqal, huambiwa mtu kama huyu, kaifa takunu albid'atu wasilatun lid-da'wa, kaifa takunu albid'atu wasilatan lid-da'wa, vipi itakuwa bid'a ni njia ya dawa? Vipi yani bid'a iwe ndiyo njia ya kuelekeza watu katika dawa? Wasilatan lid-da'wati ila Allah, vipi bid'a itakuwa ni njia ya kuelekeza watu kwa Allah tabaraka wa taala, ya kulingania kwa Allah tabaraka wa taala? Vipi? Kaifa takunu albid'atu wasilatan lid-da'wati ila Allah, vipi bid'a itakuwa ni njia ya kulingania kwa Allah? Vipi? Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hali ya kuwa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Vipi bid'a itakuwa ni nini? Itakuwa ni wasaili dawa. Ndio tunasema kwamba wasailu dawa amrun tawqifiyun, kwamba wasaili dawa ni nini? Ni jambo la tawqifi, maanake ni jambo ambalo Lina dalili katika Qur'ani na lina dalili katika nini? Katika Sunna. Lina dalili katika Qur'ani na lina dalili pia katika Sunna. Sawa? Bimaana akaja mtu hivi leo akatuimbia mziki hapa, tusiwapige mama zetu, tuwaheshimu baba, tuheshimu ndugu, tuheshimu nini. Huyu jamaa mbona imba mziki bwana? Afakaja mtu, ah bwana si bwana, lakini si nimefanya jambo jema bwana. Unajua kuna mtu alikuwa anampiga mama yake, aliposikia nyimbo ya jamaa kaacha kumpiga mama yake. Kwa bwana hizi nyimbo jamaa atakiwa imbe nyingi huyu. Sema hakuna kitu kama hicho. Hiyo sio nini? Sio wasailu dawa. Watu hawalinganii kwa sampuli hii. Sio njia nini? Sio njia ya dawa. Kwa sababu gani? Kwani Mtume tukiachana na Allah ametaja kwenye Qur'ani kwamba wazazi wafanyiwe wema, ndio dawa hiyo. Haya, kwa Mtume wewe uliona wapi anawaambia watu nyimbo wafanyie wema wazazi wao? Kwa wasailu dawa ni nini? Ni jambo tauqifi, ni jambo ambalo limethibiti kupitia Qur'ani na Sunna. Kwa hakuna wasailu dawa mtu akaingiza nyimbo kawa naimba madhara ya bangi, madhara ya madawa ya kulevya, madhara si ya bangi hayo, madawa ya kulevya, pombe, madhara yake. Sawa. Kwa hiyo inaonekana sasa bwana huyu bwana ndio kioo cha jamii. Hapana. Au kama haya maleo haya, maanashidi haya ambao anaita anashidul islamia haya, maanashidi haya, manyimbo nyimbo haya ambao anaingiza sasa hivi, utakuta klipu nzuri ya shekhe ya mauidha, unataka usikilize, hata na wewe usambaze kwa ajili ya faida ya wengine, unakuta tayari kuna vinanda humo nini Kwa mtu sasa unakuta hata mtu anashindwa kuwaonyesha wengine sababu shehe vipi naye shehe bwana katuwekea nyimbo bwana, kuna kinanda kinasikika kwa mbali. Ndio madhara haya. Maana unaona nini? Ni katika wasailu dawa, lakini mambo ambayo hayafai. Manashidi haya watu anaingiza katika nini? Katika wasailu dawa. Teka short clip anatia kinanda mle ndani cha huzuni, sawa, au na mfano wake. Kwa wasailu dawa ni jambo ambalo ni tauqifi, limethibiti, lina dalili katika Qur'ani kwa mtume alifanya hivi. Mtume alifanyaje? Alifanya hivi. Mtume alifanya hivi, alielekeza hivi, maswahaba alifanya hivi kupitia mafundisho haya. Hiyo ndiyo nini? Hiyo ndiyo wasailu dawa. Sasa bid'a haiwezi ikawa ni katika wasailu dawa, au la sivyo basi kutakuwa hakuna mipaka, kila mtu atakuwa nini? Wanasema Waswahili kwamba ulimwengu wa kambare, sio? Baba ana sharubu, mama ana sharubu, mtoto ana sharubu, mjukuu ana sharubu. Sasa kama ni hivyo itakuwa ni nini? Ni jambo kila mtu anafanya, kila mtu anafanya, kila mtu anafanya. Yaani yule ambaye ameona aimbe nyimbo ili alinganie watu aimbe, yule ameamua aimbe taarabu kwa ajili ya kusutana, labda masuala ya kusema sema wanawake wenzio sio vizuri, akasimama mwanamke mwingine akaimba taarabu. Sasa unakaa vijiweni unatusema hivi na hivi hivi na hivi, kweli bwana, unajua bwana ameimba taarabu nzuri bwana, yule ustadhati aimba taarabu nzuri. Hakuna jambo kama hilo. Kisha na mwingine naye aimbe bongo flavor, mwingine naye atoe nyimbo hip hop, mwingine naye atoe singeli. Sasa kila mtu kwa nini anatoa jitihada zake katika nini? Katika kulingania. Hakuna jambo kama hilo, hakuna jambo kama hilo. Wasailu dawa ni nini? Ni jambo tawqifia. Afu uende kwa wazungu sasa ukute na wenyewe wana wasailu dawa ya kwao, wana wasailu dawa ya nini? Ya kikwao kwao, ya kizungu kizungu. Hakuna jambo kama hilo. Wasailu dawa ni jambo ambalo ni tawqifia. Tunasema vipi njia ya kulingania itakuwa ni bid'a? Yani bid'a ndio iwe njia ya kulingania. Ndio kama tunasema matablighi vile, tablighi na vijiko vya gesi vile na mitungi na masufuria na nini na nini na miamvuli na viremba vile, viremba vinageuzwaga vinakuwa shuka baadaye. Na ni sunna kutembea na kiremba, nakwambia hata ukikutana baridi bwana ajifunika. Sasa ndio tunawasema ile kaifia yao ile ya dawa wanavyoiendesha ni katika kaifia ya bid'a, katika kaifia ya bid'a. Tukiachana hawalinganii tauhidi al-uluhiyya, bali ile sampuli ile kaifia yao ile ni kaifia ya bid'a. Kuna mambo yameyaweka mle Mtume hajayafundisha, Sifa mle wameziweka, si sifa sita, si nini nini, na sifa zenyewe hazina maana yote, mambo ya ajabu ajabu tu, mambo ya nini, ajabu ajabu. Ndio mmoja akaulizwa kwamba tutajie adabu za kula, adabu za chakula, adabu za chakula. Sema adabu ya kwanza, chakula kinatakiwa kiwe na mchuzi. Adabu ya kwanza hiyo, chakula kiwe na nini? Kiwe na mchuzi. Sasa sijui ameitolea wapi? Sijui ndo alisema, sijui ndo alienda kuangalia labda Mtume, kwamba Mtume alikuwa kikipikwa chakula nyumbani anazidisha mchuzi, si ndo aliangalia huko ha? Lakini alhasil sio hivyo. Wana jamaa wa Allah musta'an. Wewe ukitaka ukorofi, jitie umekaa msikitini mpaka saa 3, utegemee utakula chakula chao, uone balaa lake. Kwa hii adabu za mchuzi ni kutokana na ule uchoyo walionao, wanawaza chakula. Adabu ya kwanza utie mchuzi, chakula kiwe na mchuzi. Kwa bid'a haiwezi ikawa ni wasailu dawa. Fadhalalatu, upotevu, la yumkin an yakuna wasilatan lidawa, upotevu hauwezekani ukawa ni njia ya dawa ila alhuda, katika uongofu. Yani upotevu sio kuangalia katika uongofu, haiwezekani, haiwezekani. Fadhalalatu la yumkin an takuna wasilatan lid'awati ila alhuda, upotevu hauwezi ukawa ni njia ya kulingania katika uongofu, haiwezekani, haiwezekani. Yani upotevu ndio ukulinganie uingie katika uongofu, haiwezekani. Upotevu utalingania katika upotevu, kama vile tunavyoona bid'a inazalisha bid'a nyingine, bid'a inazalisha bid'a nyingine, kheri inazalisha kheri nyingine. Ndio jambo lilivyo hivyo. Kheri inazalisha nini? Inazalisha kheri nyingine. Bid'a inazalisha bid'a nyingine. Wa wasailu da'wa kathiratun, na njia za da'wa ni nyingi. Njia za da'wa ni nini? Ni nyingi. Wasailu da'wa ni nyingi: upole, huruma, ukali penye ukali, ulaini kwenye ulaini, kuzungumza kwa utaratibu, kuelekeza. Au wasailu dawa anazokusudia hapa, wasailu dawa kathiratun, ni nyingi. Na makusudio ya wasailu dawa hapa anazokusudia ni nini? Muhadharati. Kuna mihadhara ni katika nini? Wasailu dawa. Maana kuna wasailu dawa na kuna uslubu dawa. Sawa? Kwa uslubu dawa ni ile namna ya kulingania, upole, ulaini, kwenye ukali weka ukali, kwenye ulaini weka ulaini, kwenye hiki weka hiki, kwenye nguvu tumia nguvu. Sawa? Hiyo ni usulubu dawa. Kisha kuna wasailu dawa. Wanasema wasailu dawa kathiratun, njia za dawa ni nyingi. Kuna muhadhara, kuna khutuba, kuna mauidha, kuna darsa. Zote hizi ni nini? Kuna taalimu, kufundishana. Hii ni katika nini? Katika wasailu dawa. Sio tuwekee maulidi. Kwanza unamfundisha nani bana? Nani unamfundisha nani? Unamfundisha nani? Nani ananufaika na maulidi pale? Haya basi, haya ndo wasailu dawa. Mtu anaondoka na faida gani? Kuchukua namba za simu? Hakuna faida yoyote anaondoka nayo pale. Bali wengine hata hawakaaji. Wengine hata hawakaaji. Wanakaa pembezoni huko, wanacheza magemu, wanasubiri saa 7 muda wa chakula, ndo wanakuja pale, wamerundikana pale. Wamerundikana wengi kibao kibao. Ndo mmoja kakaa akakunja goti, alafu akalivisha kofia. Amekaa amekunja goti, alafu akalivisha kofia, alafu akapitisha mkono kwa chini huku chini ya goti. Alafu akamwambia yule mgawaji sahani, dogo hajapata huyo. Anamwambia huyo mgawaji sahani, dogo hajapata. Kakunja goti, amenyosha miguu. Kakunja goti, alafu kalivisha kofia. Alafu kapitisha mkono kwa chini hapa. Chini ya paja hapa. Anamwambia mgawaji, dogo hajapata. Kwa hiyo fadhalalatu la yumkin an takuna wasilatan lid'awati ila alhuda, upotevu hauwezi ukawa ni njia ya kulingania katika nini? Katika uongofu. Wa wasailu da'wati kathiratun, na njia za dawa ni nyingi. Kuna mawaidha, kuna mihadhara, kuna durusi, kuna nini, zote hizo.
La tataayan bihadha ihtifali albid'i, haziwezi kuainika. La tataayanu bihadha ihtifali albid'i, na haziwezi kuainika kwa huku kusherehekea kwa kizushi. Haiwezi kuainika na ikawa wazi kwamba hizo njia za dawa ni kwa huku kusherehekea kwa kizushi. La tataayan, hizo njia za dawa hizo haziwezi kuainika na kubainika bihadha ihtifali albid'i, kwa huku kulingania kwa kizushi, kwa huku kusherehekea kwa kizushi. Wahum, na wao hawa watu wa bid'a, idha da'au bihadhihi alwasila, pindi watapolingania kwa hizi njia. Wahum, na wao, idha da'au bihadhihi alwasila, pindi watapolingania kwa hizi njia, tataqarrara fi nufusi almad'uwina, basi itatulizana. Tataqarrara fi nufusi almad'uwina, itatulizana katika nafsi za wenye kulinganiwa, yani wale raia waliohudhuria pale, itatulizana annaha min ash-sharia, itatulizana kuwa jambo hili ni katika sheria. Ndio kama ilivyo hivi leo, babu yangu, babu yangu, babu yangu, babu yangu, babu yangu, wewe leo wa 2011 bwana, hata kwenye watoto wa 2000 haupo wewe, mbona shoko 2010 na haupo, uje useme bid'a, haiwezekani. Kwa wao watapokuwa wanalingania kwa njia hii, japokuwa haifai sasa, watapokuwa wanalingania kwa njia hii, tataqarrara fi nufusi almad'uwina, basi itatulizana katika nafsi za wale wenye kulinganiwa, annaha min ash-sharia, itatulizana kuwa hili ni jambo katika sheria. Nafsi zitatulizana kabisa kwa bwana, hili jambo la kisheria bwana. Akisikia kule anaalikwa wapi kuna maulidi, naenda bwana. Kwa nini? Anaamini ni jambo la kisheria. Fakaannana da'awnahum ila al-amali bibid'a, fakaannahum, kokana kwamba sisi da'awnahum, tumewaita ila al-amali bibid'a, kufanyia kazi bid'a. Lakini kinachozalikana hizo, kwa sababu akialikwa sehemu nyingine anaenda, akienda anaenda, anaenda. Kwa ni sawa sawa sisi tumemlingania aje afanyie kazi bid'a. Kwa fakaannana, kana kwamba sisi da'awnahum, tumewalingania wao hao raia waliohudhuria hapo, kana kwamba tumewalingania wao ila al-amali bibid'a, kufanyia kazi bid'a, ndio kitachokuja kukizalikane. Lakini ni masikitiko wallahi, wengi hawajui kusoma Qur'ani, wengi wengi sana. Yani kuna vitu vinazukazuka saizi, si hijabu Muslim, si hijabu girls. Wewe angalia, angalia, yani tukiachana na nini, tukiachana na kuundaunda hayo makundi, hebu angalia wangapi wanajua kusoma Qur'ani, wangapi wanajua kusoma Qur'ani? Tukiachana ni makosa vile vikundi na nini, wangapi wanajua kusoma Qur'ani mle? Lakini wamejiita hijabu girls, si hijabu nini. Wakiambiwa ni nini, wanasema sisi bwana, malengo yetu ni kuhamasisha. Kuhamasisha nini? Kuhamasisha mabinti wa Kiislamu wajistiri. Uongo wa wazi kabisa. Haya, tembelea kwenye hizo peji zao hizo hijabu girls, si hijabu nini, uone. Uone hizo hijabu girls, sione. Huyo kameramani anawachukua kwa nyuma, kameramani huyo wakati wanaenda kupanda basi nini, anawachukua kwa nyuma. Tuachane na hajavaa niqabu. Haya, huyo kameramani anawachukua kwa nyuma. Hao hijabu girls zao wako wanakula chakula, wanajisnap, wanaenda kusnap, wanajimulika na simu, wametoa ulimi nini? Yaani nini yani? Yaani vitu vya ajabu kweli yani. Lakini ukiuliza eti hijabu girls mnafanyaje? Sisi tunalingania mabinti wa Kiislamu kuvaa hijabu. Kwa sisi ni hijabu girls wa Moshi, wale hijabu girls Dodoma, wale hijabu girls wapi? Uongo, uhuni tu. Allah waongoze. Wallahi wengi, yani wengi kuna vitu wanavifanya hawaoni madhara yake. Hawaoni madhara yake. Yaani madhara yake kwa mtu mwenye akili na mzazi mwenye akili hawezi akamruhusu binti yake ajiunge na yale makundi ya hijabu girls. Kwa sababu gani? Ndio kumtangaza binti. Ndio kumtangaza binti huko. Ataikwa mitandaoni, ataanikwa, atafanya nini? Sasa iko wapi maneno ya Allah, waqarna fi buyutikunna, tulizaneni katika majumba yenu na wala msitembee tembee kutoka mabarabarani.
Kama walivyokuwa wakitembea wanawake wa jahilia ya mwanzo, wako wapi? Hamna. Hamna. Lakini utakuta wanapiga chapweo kwenye mashindano, kunakuwa na mabango yao hivi na hivi hivi na hivi, wanasapotiwa, mara wanaitwa kwenye matelevisheni, wanahojiwa. Akihojiwa mwenyewe anakwangua kwangua sauti, we onekana nzuri. Afu hijabu girls, sisi bwana tunahamasisha, hakuna chochote. Uovu tu, tusiposema ushenzi ni maneno makali, lakini almuhim ni uovu. Makundi ya hijabu girls, kama dada yako mnasihi atoke, akae zake kawaida tu, akae zake tu, msichana wa kawaida, asiingie kwenye hayo makundi, sababu ndani yake kunapatikana uovu mwingi sana, uovu mwingi mno mno kwa wasichana. Sababu ni ngumu kwanza kundi kama hili kuwa haliendeshwi na mwanaume, kuwa haliendeshwi na nani? Na mwanaume. Yaani kupatikana mwanaume ambaye ndio msimamizi wao, ambaye ana direction, bwana twende sehemu fulani, twende sehemu, ni ngumu. Yaani mara nyingi hawawezi kujisimamia wao kama wao, wakawa ndo wanapanga ratiba, wanafanya hivi na nini hivi na hivi. Hapana. Kwa kama wanawake wanaamua kusoma, waweke magrupu ya WhatsApp. Yapo natosha. Magrupu ya WhatsApp tena kwa ajili ya wanawake watupu. Wewe angalia wanawake wa kisalafi. Angalia wanawake wa kisalafi. Wana magrupu yao imeandikwa wanawake peke yake. Utakuta mle wamejazana wanawake, mwanaume akiingia atakuwa ni fedhuli huyu, hatakiwi kuingia huko. Hiyo linki akiiona mtu aache, inahusu wanawake. Ukiingia umejitukanisha. Ukiingia umejitukanisha. Ukiambiwa ukhti fulani zungumza tukusikie, usilaumu. Kwa nini? Sababu umejitukanisha. Umejitukanisha, si pahala pako hapo. Kwa lakini angalia magrupu ya kisalafi. Angalia magrupu ya kisalafi. Utakuwa na mwanamke mle ambaye mashallah ana juzuu kadhaa anazifahamu au amehifadhi, anafundisha wanawake wenzie. Anafundisha wanawake wenzie. Na hii ndio sasa, hiyo ndio hijabu girls inayotakiwa. Sio hijabu girls ya mitandaoni, kusafiri kwenda wapi? Mnasomeshana saa ngapi? Yaani mnasomeshana saa ngapi? Muda wote kusafiri, watu wameenda CKFC, wameenda kula, wameenda wapi? Yaani mnafundishana saa ngapi? Allahu musta'an. Lakini sasa utakuta inaonekana oh, si ndo ujanja kwenda na wakati na nini. Akitaka kwenda huko hijabu girls, anajua kuna TV kwanza, kuna rekodi, ajipurepure kwanza. Ajipurepure pale, ajipake manukato na nini, ndo aende huko. Kwa ni mafsada juu ya mafsada. Na mafsada haya yapo kwa nini? Kwa sababu Allah ameshasema waqarna fi buyutikunna, tulizaneni katika majumba yenu. Basi tulizaneni, sitembee mabarabarani kwenda huku kwenda huku kwenda huku, binti hatulii kwenda huku kwenda huku. Mafsada ni makubwa sana mno. Kwa fa inna fakaannana da'awnahum ila al-amali bi bid'a. Kwa inakuwa kana kwamba sisi tumewalingania wao kufanya nini? Kufanya bid'a. Tunakuwa kana kwamba sisi tumewalingania wao kufanyia kazi mambo ya bid'a. Na haya sisi sio malengo yetu. Malengo yetu sisi ni kuwarudisha watu, kuwatoa katika tongotongo za bid'a na kuwaingiza katika maji safi ya sunna. Watu wawe wasafi, watu wawe wametakasika na mambo ya shirki na mambo ya bid'a moja kwa moja kwa aina zake zote. Umefahamiana? Kwa hii ni risala fupi. Hii ni risala fupi. Hii ni risala fupi. Haikuhitaji mjeledi mkubwa hapa mpaka huko. Inazungumzia maulidi, lakini bwana yule kulu ile kulu, hakuna mambo hayo. Kwa nini? Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Iko wazi. Iko wazi. Iko wazi. Kwa akileta qila waqala, ndio tunamuuliza vile vile kama alivyosema nani? Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, kumuuliza yule mtu kwamba hivi wewe hizi anashidi hizi nyimbo hizi siku ya kiyama huku kuna haki huku kuna batil, wewe unaona hizi nyimbo zitakuwa kwenye haki zitakuwa kwenye batil? Si anajifanya unajua nahau sana, ile kulu bwana, ile kulu, ile kulu, bidaa ya maulidi haingii bwana. Haya, siku ya kiyama ikija haki huku kulia na batil kushoto, hiyo maulidi wewe itaingia wapi? Itaingia kwenye kulia kwamba ni katika ibada, au itaingia kwenye batil kwamba si katika ibada? Itaingia katika mambo ambayo ni ya batil, kwa sababu hayana msingi. Sisi hayana nini? Hayana msingi. Sasa tunajua kila ibada ina nini? Ina shuruti zake, ina nguzo zake, ina sunani zake, ina wajibati zake. Hata kama atajitia wewe, lakini hizo wajibati hizo bwana zimewekwa na mashehe, Haya, hawa walioweka za maulidi wako wapi? Si zimewekwa na mashekhe? Haya, waambie waweke na kwenye maulidi, waambie waweke. Au hii maulidi tu ndo haiwekwi masharti, lakini kwenye swala tunaona kuna shurutu swala, shurutu salati, arkanu swala, wajibatu swala, sunanu swala. Kwenye Shafia kule si kuna makruhati, kuna hayati, eh? Kwa vipi huku kwenye maulidi hawakuona na wenyewe wakaweka? Kwa mashurutu, shurutul maulid an yakuna fihi kaka, kuwe na keki. Hayo vipi? Hakukuwa masharti hayo. Umefahamiana? Kwa alhasil inakuwa ni mambo ambayo hawana utimamu wa akili katika kuyaongea mambo hayo. Akasema sallallahu ala nabiyina Muhammad, na sala na salam ziwe juu ya mtume wetu Muhammad, wa ala alihi, na ziwe juu ya wafuasi wake pamoja na wake zake na wanaye, wa sahbihi wasallam, na masahaba zake, na amani ziwe juu ya mtume Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa risala hii na maneno haya ameyatamka Sheikh al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, Allah amhurumie rahmatan wasi'a. Kwa Allah tabaraka wa taala atuepushe na atuweke mbali na kila bid'a na kila jambo ambalo litakuwa ni sababu ya kutuingiza sisi katika bid'a. Allahu taala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.